Pale pale na tunazidi kukua zaidi.
Kuna mchango wowote wa waliotangulia kwenye comedy ya sasa hivi?
Mkubwa sana, kwa sababu bila wao sisi tusingekuwepo. Wao wameaminisha kwamba comedy na kitu. Kwa hiyo mimi binafsi uwepo wao kama Mzee Majuto, ukiangalia kwenye comedy zangu nyingi unaona kabisa yani kuna vitu damu damu unafanya kama Mzee Majuto. Kwa hiyo unaona kabisa wana mchango mkubwa sana hasa kwenye industry na hasa kwangu mimi binafsi. Yes.
Comment ya Joe Master huwa anichekeshi, huwa unaijibu namna gani?
Nimeizoea kwa sababu toka nimeanza comedy mimi ni comment ambayo ninakutana nayo maisha yangu yote. Kwa hiyo ile comment inanipaga chachu ya kufanya zaidi, kuwaaminisha kwamba mimi nachekesha, kwa sababu mashabiki wanaonisabikia sasa hivi sio ambao walikuwa wananipenda kipindi kile. Kwa hiyo maana yake kila siku naongeza mashabiki kila siku. Kwa hiyo wale waliokuwa wananiambia siwachekeshi leo nawachekesha. Wale ambao siwachekeshi leo nitawachekesha kesho. Kwa hiyo ni hivyo ndugu zangu.
Mama Juma ni kati ya watu ambao walikuwa waamini kwenye kipaji chako, yani Mama Joe.
Yeah, of course. Yeah.
Leo anajisikiaje kukuona ukiwa na mafanikio hii kwenye comedy?
Kwa mtu yoyote au mzazi yoyote lazima ajisikie faraja kuona mtoto wake aliyekuwa akihisi kwamba hawezi kufanya chochote leo anafanya chochote, inakuwaga ni nzuri. Kwa hiyo mimi mama yangu yuko proud sana kwa sasa hivi kwa hatua ambayo nimefikia. Yeah.
Imetosha.
Okay, sawa. Jamaa, hebu tuanzie kwa hapa, au sio? Project yako ambayo sasa hizi unaitangaza, tutumie nafasi hii hapa kuwaelezea mashabiki ambao wanakutazama hapa. Itakuwa ni lini na itafanyika namna gani?
Project ambayo ipo ni The Guy ambayo inafanyika kila mwezi. Tumefanya mwezi uliopita wa 8 tarehe 24, mwezi huu tunafanya tarehe 27. Kwa hiyo watu waje kwa wingi, sababu ni kwa kama mnafuatilia Instagram yangu utaona ni kitu cha tofauti tofauti na show zingine ambazo zinafanyika Bongo Bongo. Kwa mimi naahidi kwamba nitaendelea kufanya vitu bora na watafurahia. Ni hayo tu.
Okay, The Guy anafanya vizuri.
Yeah.
Mtu anaweza kauliza what happened? Huyu jamaa sasa mbona hatumuoni kwenye stage ya Cheka Tu? Nini kimetokea?
Akijatokea chochote ni ukuaji tu. Nimeamua kukua, nimeamua kujitegemea, kuwa na familia yangu pia, kuwasaidia wa vijana wengine, kwa sababu mzazi anapokuzaa maana yake anategemea uwe na watoto na familia yako. So Cheka Tu ni wazazi wangu, wamenipa baraka zote. So haimaanishi kwamba sitarudi nyumbani kusalimia. Kwa hiyo nitarudi kwa sababu ni nyumbani kwetu. Yes.
Na ulikuwa ni miongoni mwa wachekeshaji ambao stand up comedy saizi ambao wametaja mpunga mrefu sana. Bila 10 millions mtu akuchukue kufanya kazi.
Yeah. Yeah.
Hiyo watu wakatafsiri kwamba huenda ni dongo kutoka kwenye zile platform ambazo ulipitia kwamba wale wanasimama wanapewa hela ndogo. Hii unazungumziaje?
Hapana, hapana, hapana. Mimi kwangu ni mimi. Ndio maana mimi najiposti mimi, yani najipa mashavu mimi. Joe Master, Joe Master, I'm the best. Mimi sishindani na mtu mwingine yeyote kwamba mimi labda nashindana na mtu fulani, hapana. Mimi nashindana na Joe Master mwenyewe. So nachokifanya kinanihusu mimi mwenyewe. Yeah.
Okay, The Guy, Joe Master. Nataka nifahamu uhusiano wako saizi wa kikazi uliokuwepo pamoja na wachekeshaji wenzako, au sio?
Yeah.
Hatukuoni ukihang out na Eliud, hatukuoni ukihang out na Ndaro.
Yeah.
Mara chache sana saizi uko kivyako vyako.
Yeah.
Nini mzee wangu?
Sipo kivyangu vyangu, ni kazi zangu tu zinanifanya ninakuwa busy. Alafu wao wako kwenye platform ya Cheka Tu, mimi sipo na kazi zangu, kwa hiyo kukutana inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo maybe tukikutana ndo kama hivi, wasanii wapo wengi, tutakutana tutaongea hivyo, lakini zile kugumiana kwenye kazi ilikuwa nagumiana kwa sababu ya platform ambayo ilikuwa inatuunganisha. Kwa sasa hivi hatupo kwenye hiyo platform, mimi wao wapo, mimi na maisha yangu, kwa hiyo ndio maana huoni ukaribu japokuwa tunakutana. Yes. Ni hayo tu ndugu zangu waandishi wa habari.
Katika tuzungumze kidogo kwa sababu hatukupati mara nyingi sana The Guy, au sio?
Yeah. Okay. Sawa.
Katika ukuaji wa safari yote ya kimaendeleo, ya kimaisha, ya kisanaa, kuna sehemu moja na sehemu nyingine. Sehemu hapa hapo ulipo kwa sasa unafanya kazi peke yako, una platform, The Guy anafanya vizuri, watu wanamtazama vizuri.
Yeah.
Wakimtazama Joe Master unaona show The Guy hapa. Unahisi uliko kuwepo kuna platforms zingine ama saizi hapa ndo uko sehemu sahihi?
Sehemu sahihi ni sehemu yoyote. Sehemu sahihi Cheka Tu ilikuwa ni sehemu sahihi kwa kipindi kile kwenye kukua kwangu, na sasa hivi ni sehemu sahihi kwa sababu ni sehemu yangu ambayo ninajikuza mimi na watu wangu. So nahisi niko sehemu sahihi sana.
Okay, watu ambao wanakushindanisha pengine na Ndaro, eh?
Yeah.
Tutumie nafasi hii, unawaambieje? Kwa sababu watu wanaita battle. Wewe unaweza kuwa uko poa na Ndaro, lakini watu wakakushindanisha kwamba huyu jamaa hivi na hivi na hivi. Kuna namna wote ambao wewe na Ndaro hamzungumzi ama hizi kauli za wewe kukushindanisha na Ndaro zinakukata, unazipenda ama hutaki kabisa ziwepo?
Mimi sidhani kama anashindanishwa na Ndaro kwa sababu Ndaro ni kijana ambaye sisi ndio tulimtafuta kutoka, yes.
Amewakuta.
Yaani sio ametukuta, mtu kumtangulia haimaanishi kwamba umefanikiwa. Sisi ndio yani mimi na Cheka Tu ndio tulimchukua Ndaro mkoani tukamleta kwenye platform, So Ndaro alikuwa ni shabiki wa kwangu. Kwa hiyo mimi binafsi nafurahi kwenye hatua ambazo anazipiga. Kwa hiyo yeye mwenyewe sidhani kama yuko comfortable kushindanishwa na mimi. Ushanielewa, kwa sababu kwa vitu vikubwa ambavyo nimevifanya na naendelea kuvifanya. Kwa mimi binafsi sidhani kama nashindana na mtu yoyote, nashindana na Joe Master, nashindana na The Guy. Kwa ni hivyo tu ndugu zangu. Jua ni kali.
Sorry kidogo. Ni utofauti upi ambao The Guy uko nao kwenye game ambao unaona kwamba hawa wadogo pia wako kwenye platform zingine au wengine ambao wanatamani kufanya kama Joe Master? Ni kitu kipi cha tofauti ambacho wewe unakiona kwamba mimi niko nacho au wengine hawana, yani hawezi kupita hizi njia ambazo mimi napita?
Joe Master ni ana uthubutu. Afu Joe Master ni Joe Master. Hiyo ndio tofauti ya Joe Master na comedian wote Tanzania. Joe Master ni Joe Master. So hakuna kama Joe Master na atabaki kuwa Joe Master, na hakuna kama mimi, siwezi kuwa mtu mwingine. Unajua zile, na mimi na mtu hawezi kuwa na mimi. Kwa hiyo tofauti yangu mimi ni mimi ni mimi na naamini katika mimi. Ni hayo tu ndio waandishi wa.
Kwa hiyo ni disrespect watu kukulinganisha na fulani.
Ah, hawataki kunilinganisha kwa sababu mimi sishindani nao. Mimi nashindana na mimi mwenyewe.
Hebu wape onyo hao wanaokushindanisha.
Ah, siwezi kuwapa onyo. Cha msingi angalieni The Guy. The Guy inapatikana YouTube, ingia The Guy Network, subscribe, angalia, share na kila kitu.
Sana kuna sehemu moja na sehemu nyingine. Sehemu hapa hapo ulipo kwa website unafanya kazi peke yako. Una platform, The Guy anafanya vizuri, watu wanamtazama vizuri.
Yeah.
Wakimtazama Joe Master unaona show The Guy hapa. Unahisi uliko kuwepo kwenye platforms zingine ama saizi hapa ndo uko sehemu sahihi?
Sehemu sahihi ni sehemu yoyote. Sehemu sahihi Cheka Tu ilikuwa ni sehemu sahihi kwa kipindi kile kwenye kukua kwangu, na sasa hivi ni sehemu sahihi kwa sababu ni sehemu yangu ambayo ninajikuza mimi na watu wangu. So nahisi niko sehemu sahihi sana.
Okay, watu ambao wanakushindanisha pengine na Ndaro, eh? Tutumie nafasi hii, unawaambieje? Kwa sababu watu wanaita battle. Wewe unaweza kuwa uko poa na Ndaro, lakini watu wakakushindanisha kwamba huyu jamaa hivi na hivi na hivi. Kuna namna wote ambao wewe na Ndaro hamzungumzi ama hizi kauli za wewe kukushindanisha na Ndaro zinakukata, unazipenda ama hutaki kabisa ziwepo?
Mimi sidhani kama nashindanishwa na Ndaro kwa sababu Ndaro ni kijana ambaye sisi ndio tulimtafuta kutoka, yes.
Amewakuta.
Yaani sio ametukuta, mtu kumtangulia haimaanishi kwamba umefanikiwa. Sisi ndio yani mimi na Cheka Tu ndo tulimchukua Ndaro mkoani tukamleta kwenye platform. So Ndaro alikuwa ni shabiki wa kwangu. Kwa hiyo mimi binafsi nafurahi kwenye hatua ambazo anazipiga. Kwa hiyo yeye mwenyewe sidhani kama yuko comfortable kushindanishwa na mimi. Ushanielewa, kwa sababu kwa vitu vikubwa ambavyo nimevifanya na naendelea kuvifanya. Kwa mimi binafsi sidhani kama nashindana na mtu yoyote, nashindana na Joe Master, nashindana na The Guy. Kwa ni hivyo tu ndugu zangu. Jua ni kali.
Sorry kidogo. Ni utofauti upi ambao The Guy uko nao kwenye game ambao unaona kwamba hawa wadogo pia wako kwenye platform zingine au wengine ambao wanatamani kufanya kama Joe Master? Ni kitu kipi cha tofauti ambacho wewe unakiona kwamba mimi niko nacho au wengine hawana, yani hawezi kupita hizi njia ambazo mimi napita?
Joe Master ni ana uthubutu. Afu Joe Master ni Joe Master. Hiyo ndio tofauti ya Joe Master na comedian wote Tanzania. Joe Master ni Joe Master. So hakuna kama Joe Master na atabaki kuwa Joe Master, na hakuna kama mimi, siwezi kuwa mtu mwingine. Unajua zile, na mimi na mtu hawezi kuwa na mimi. Kwa hiyo tofauti yangu mimi ni mimi ni mimi na naamini katika mimi. Ni hayo tu ndio waandishi wa.
Kwa hiyo ni disrespect watu kukulinganisha na fulani.
Ah, hawataki kunilinganisha kwa sababu mimi sishindani nao. Mimi nashindana na mimi mwenyewe.
Hebu wape onyo hao wanaokushindanisha.
Ah, siwezi kuwapa onyo. Cha msingi angalieni The Guy. The Guy inapatikana YouTube, ingia The Guy Network, subscribe, angalia, share na kila kitu. Njoo kwenye show tarehe 27, njooni mcheke muone kitu kipya. Asanteni sana.
Shukrani kwa time yako.
Asante sana.